Na mtazamaji, wakazi wa Mwangala katika ukanda wa maalum wa kiuchumi wa Dongo Kundu wameitaka serikali kuangazia upya utaratibu wa kuwafidia ardhi yao. Wakazi hao wanahamishwa kutoka makazi yao ili kupisha ujenzi wa mradi wa kibiashara wenye mabilioni ya pesa, na serikali itatumia shilingi bilioni 1.4 kulipa fidia kwa familia za Likoni ambazo zilifurushwa ili kuharakisha ujenzi wa ukanda maalum wa kiuchumi wa Dongo Kundu ambao unagharimu jumla ya shilingi bilioni 39. Mamlaka ya bandari nchini KPA imejukumiwa kuwalipa fidia jumla ya wakazi 1648 wanaoathirika na mradi huo maeneo ya Dongo Kundu, Mwangala, Mrongondoni, Kaya Mtongwe, Mbuta na vijiji vya Siji katika ekari 357 za ardhi. Kulingana na wakazi hao, pesa walizofidiwa ni ndogo mno tofauti na kiasi cha ardhi zao zilizotwaliwa na serikali ili kufanikisha mradi huu.
Bwana Rais, hatukatai mradi, lakini vile huo mradi umekuja hatujafurahia. Kuna mtu alikuja kuandikishwa nyumba na saa hii akienda pale kwa sababu ya award anaambiwa nyumba ilianguka. Huyu mtu alijenga nyumba ingine kando, anaambiwa hatalipwa chochote.
Ndio nilikuwa naomba tume ya ardhi ihusishe sekta zote za agriculture, watu wa ujenzi wa nyumba watuambie, tukae tu chini polepole, waache kutupeleka mbio kwamba hii inafaa iwe hivi na hii inafaa iwe hivi. Na kitu kingine ni kwamba sisi tukiuliza maswali huwa ile swali ukiuliza haujibiwe vizuri, unajibiwa mtu anakujibu vile anavyotaka, ambapo sasa hii Kenya ni ya demokrasia, tuko huru mtu kuuliza swali yoyote provided ya tukani mtu. So nilikuwa nauliza waziri wa ardhi, nilikuwa nauliza rais wetu wa Kenya, hata county government yetu ya Mombasa hapa hivi wakuje chini, sisi tuko na malalamiko mengi kama wananchi.
Ilipokuja mradi tukaambiwa ya kwamba tutalipwa vitu vyetu, lakini cha kushangaza nimeenda kwa NLC kuchukua awadi yangu, maana ilikuwa tuchukua awadi alafu tulipwe. Nilipoenda kuchukua awadi napata wananiambia ya kwamba awadi wameandikia mtu mwingine na sijui huyo mtu ni nani. Na sasa nikawauliza, kwa nini mumeandikia mtu mwingine awadi yangu ama mmempa mtu mwingine awadi yangu? Wakaniambia ya kwamba niende niulize mkubwa wa RAP ambaye ni Bwana Wairago. Nilipoenda kuuliza mkubwa wa RAP ananiambia yeye hana wakati wa kuzungumza na mimi, yeye yuko busy.